What's good, my people? It's me again, Mr. Juma DePinbwoy. Wananiita Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers. Juma the Pin, and you already know it. Ndani ya Juma DePinbwoy YouTube channel msee, hapa kitu tunafanyaga ni simple sana. Tuna break down, Tuna react to, yani tunachambua mistari, video, yani vitu venye track ina drop tu hivi, ngoma ina drop tu moto hivi, na tunaichambua, tunaifanyia uchambuzi wa kina kwa sana. Venye sahii tunapaa hadi anga za Samia Suluhu kule Uswahilini Bongo 255, tunatokea na Mr. Boys in the building, Nay wa Mitego. Track inajiita Mamlaka. Sasa sijui mamlaka unajua Nay wa Mitego majuzi amekuwa sana akibishana bishana na Basata. Basata ni lile shirika moja ambayo inaangalia standards za muziki kule Uswahilini Bongo. Sasa sijui kwa nini wanamsumbua True Boys, man. Rais wa kitaa mwenyewe Nay wa Mitego. Unajua huyu jamaa kule Bongo hakuna free thinker kama Nay wa Mitego. Hakuna msanii ambaye huwa yuko huru kuandika mistari kama Nay wa Mitego. Na hakuna jamaa mwenye anazungumzia mambo zenye watu wanapitia Uswahilini Bongo kama Nay wa Mitego msee. Wengine wako kuna kina Stamina, kuna kina Roma Mkatoliki, lakini Nay wa Mitego yuko ligi yake kivyake yani. So anapiga saa zingine anajipata amevutana na gava kule mzee, serikali imemkaba. Lakini Nay ni Nay mzee, rais wa kitaa lazima azungumzie watu wake. So track inajiita Mamlaka. Sasa sijui Nay anasemaje hapa. Taka tuichambue, ni audio. Sawa? So come kaa, tulia, tufanye hivyo. Kabla kama huja subscribe kwa YouTube channel, hapa ni ma reactions tu, uchambuzi tu wa video, ngoma zinapotoka msee. Sawa man, na ukisubscribe pia utapata vitu mingi sana kwenye hii channel msee. Kuna video zile tuna act, ma comedy nini, yeah. So hapa ndo mwanzo mwisho kwa burudani na Mr. Burudani mwenyewe. Wacha tusikize Mr. Boys in the building. True Boys, Nay wa Mitego, twenzetu man. Track inajiita Mamlaka, tunachambua mistari.
All I need is one day, one day, one day. All I need is one day. All I need is one day. All I need is one day.
Anasema all I need is one day. All I need is one day, one day, one day, one day. All I need is one day. Sasa sijui hii one day, yani kenye anataka yake kwa maisha mwake, yani kwa maisha yake kitu yenye anataka ni one day, only one day. Yani siku moja tu. Sasa hii siku moja sijui anataka pewe afanye nayo nini Nay. Nay, siku moja nini man?
All I need is one day, one day, one day. All I need is one day.
All I need is one day.
All I need is one day.
Kuna wengine wanaumwa, asante niko fresh. Wengine wamekufa, kuna sababu mimi ya kuishi. Umenipa nyota kupendwa na watu sio rahisi. Umefanya mitaa iseme nafaa kuwa rais.
Okay, hii ni kama ombi, anamwomba Mungu ampatie one day. Na venye anaanza hiyo track anasema kuna watu wanaumwa, kuna watu wagonjwa. Thanks to God mi niko mzima msee. Kuna watu wamededi, wamekufa, mi bado naishi. There must be a reason, lazima kuwe na kitu ambayo kinafanya mi niishi. Mungu pekee ndiye anajua hii story msee. And then anasema umenipatia uwezo, Napendwa na mashabiki, napendwa na watu, hadi watu wananiita rais wa mtaa, rais wa kitaa. Oya, Nay wa Mitego anza upya msee. No, I told you this nigga is ill. Lyrically hatari sana Nay man. Twenzetu.
Kuna wengine wanaumwa, asante niko fresh. Wengine wamekufa, kuna sababu mimi ya kuishi. Umenipa nyota kupendwa na watu sio rahisi. Umefanya mitaa iseme nafaa kuwa rais.
Kuwa rais.
Umenipa sauti ya mamlaka, umenitoa hofu na mashaka, na naposimama wanafyata. Inaomba siku moja, siku yako ya mamlaka. Naomba
Okay, anaomba Mungu ampatie siku moja, na hiyo siku hiyo ni ya Mungu ya mamlaka mzee. Anasema Mungu amemweka, yani akiongea watu wanatulia, yani akisimama tu wengine wanafyata, yani wengine wanachomoka tu, yani wengine wanatoka tu, yani hatari man. Sikiza hii siku moja yenyewe anataka kufanya nayo nini?
siku yako moja niwe rais wa nchi nzima.
Okay.
Wananchi na wapo meme, ila kwa viongozi lazima. Siku yako moja ya mamlaka, walimu sitowatupa. Na wapa mishahara wabunge, mambo yao yawe super. Alafu
Hey man, unataka siku moja uwe rais wa nchi na already umeanza kuwa dictator tayari na mistari, hujapewa hiyo siku moja.
Cheki man, huyu jamaa anataka awe rais na already ni dictator tayari na hajapewa huyo. Sikiza msee.
Umeme ila kwa viongozi lazima yako moja ya mamlaka, walimu sito watupa, na wapa mishahara wabunge, mambo yao yawe supa. Alafu sasa kazi ya ubunge itakuwa ni wito, wabunge watachukua mishahara ya walimu, yani simple. Bungeni ataenda kwa basi, walimu wataendesha V8, na sitotaka mjadala, maana haitokuwa debate, yeah.
Anataka siku moja tu awe rais wa nchi. Kitu yenye atafanya ya kwanza, wananchi watapewa umeme au viongozi watanyimwa umeme mzee. Hiyo ni dikteta Nay wa Mitego. Anasema walimu wote watapewa mshahara ya wabunge. Wabunge wapewe mshahara simple mzee. Anataka walimu watembee na V8, wabunge waipande basi. Oya, Nay wa Mitego hapo nimeungana na yeye even though huyu boy ni dikteta tayari na hajapewa hata urais. Lakini mimi namuunga mkono. Hao wabunge tunawapatia kura mzee. Wakishaenda huko kazi ni kujipatia tu mali. Sisi tumebaki tu huko tunalia lia lia, shida shida shida, serikali saidia. Boy wangu anasema walimu, bila walimu, walimu ndio wanafaa wapewe hizi mshahara zao wasee. Hey, enyewe walimu wanapewa mshahara kidogo, na mwalimu ndiye amemfundisha hata rais mwenyewe, mwalimu ndiye amemfundisha, mwalimu ndio kila kitu, mwalimu ndio mwanzo mwisho. Hii idea unapewa na mwalimu, ukishafika kwa bunge, wewe unataka utembee na BV8, mwalimu apande basi ama bajaji. Nay wa Mitego nitakupatia kura mzee. Oya. Lakini wewe ni dikteta wenzetu.
Kuna mbunge bila mwalimu? Kuna daktari bila mwalimu? Kuna waziri bila mwalimu? Nauliza hivi, kuna rais bila mwalimu? Siku yako moja tu, hakimu atakuwa mfungwa ili ajue uchungu wa kusingiziwa na ukafungwa. Washikaji
Anasema Nay, anasema Mungu akimpatia siku moja tu ya rais, hakimu lazima awe mfungwa. Mahakimu wote au majudges wote wenye wanaamua kesi, mtu saa zingine amesingiziwa tu hivi, amewekea tu lawama zenye hata hakuwa tayari, yeye ashapatikana, yeye ni mshukiwa, anatiwa ndani mara hiyo hiyo msee. Juu hakimu tayari huko nyuma amepewa nini, kamlungula msee, amepewa kitu na backdoor kule, ashaingiza kibunda kwa mfuko hivi, anaoa ambaye huyu sema ni yeye ndiye alininia akuwe huko ndani. Sasa Nay wa Mitego. And then anauliza swali simple, Hivi kuna rais bila mwalimu? Kuna daktari bila mwalimu? Kunaweza kuwa na daktari bila mwalimu msee? Ndio mwalimu ndio mpaka mfundishe huyu ndio awe na huo ujanja wa kufanya hizo vitu zote man. Damn, Nay wa Mitego. Hapa kusingizia watu then wanakuwa wanashikwa wanawekwa ndani. Wanakaa huko miaka kaa zote msee. Ukitoka huko na hata ni kusingiziwa. Mahakimu, jaji alishapewa mlungula, alishakula rushwa. Damn man. Nay wa Mitego kuwa rais, kura yangu utaipata msee.
zangu polisi nitawaongezea vibunda ili msile rushwa kisa mshahara kuungaunga.
Oya, ndugu zetu wa polisi, big up man. Tunajua mnafanya kazi ngumu. Hata saa zingine mnatufinya huku. Kazi zetu sisi wenyewe hatuna kitu, lakini bado mnataka kitu, lakini tunajua mnafanya kazi ngumu. Nay akiwa rais kule Bongo, Uswahilini Bongo, siku moja tu ataongeza mishahara msee. Juu hizo mishahara zenu za kuungaunga inawatesa, mnakula rushwa kila mahali. Babu gani Nay?
Comfortable.
Kabla verse 2 hiyo beat imetulia. Hiyo huku msee anasema iwe ni siku moja tu ya mamlaka. Ndio huko inasema siku moja tu ya mamlaka. Walimu wataongezwa mshahara, polisi wataongezwa mshahara, hakimu wote, judges watawekwa ndani wote. Wewe wao ndio wanakatia watu cases mbaya mbaya hapa. Wabunge itabidi wapande basi msee, walimu wapande ma V8. Hizi ma Range Rover walimu ndio watembee nazo. Oya wabunge mnatunyanyasa, mnakula sana. Na kura zetu ziliwaweka huko. Sisi tunawapatia mamlaka, lakini nyinyi mambo gani ni verse 2 ndio hiyo man.
Kwenye hiyo siku kuna jambo kilifanya utanibeba, wanawake watafute kwa jasho na wanaume waende leba. Please usinipe uwezo wa kumgeuza mwanadamu mbuzi, maana mbuzi watakuwa ni wengi, binadamu na mauzi. Siku yako
Wait man. Wait man. Oya hii siku mwenyewe asipe. Mimi nigeuzwe mbuzi.
Ndio mbuzi wawe wengi. Juu wanadamu wameleta upuzi. Yeye anataka kugeuza wanadamu mambo gani? Anasema oya, hiyo siku wanawake itabidi waanze kutafuta kwa jasho, waanze kutia bidii kazini, wanaume ndio waende labor. Oya, sasa mimi ndo nimejazwa kitumbo hivi. Oya, Nay, kura yangu upati mwanangu, kura yangu upati. Mimi nibebe tumbo eti, eti naenda labor. Eti ngwi, mtoto anatoka. Mambo gani Nay wa Mitego man? Tena unigeuze mbuzi. Damn, sikiza.
Moja ya mamlaka, tajiri yawe maskini, maskini yawe tajiri, alishiba tamkumbuka mwenye njaa we naamini. Nachotaka waheshimiane kati wa juu na chini. Naomba siku yako moja viongozi waishi maisha ya wapiga kura na wapiga kura waishi maisha ya viongozi.
Nataka hivyo man. Hii kura yangu sasa sijui nipatie Nay ama ikwaje. Yaani siku moja tu viongozi wapate ile cheo cha wapiga kura, wapiga kura wawe viongozi msee. Tajiri awe maskini. Maskini awe tajiri. Ndio maybe wakumbukane, oya boss, mimi nilipokuwa pale inakuwa kwaje msee? Siku moja tu hii. Sasa sijui kura yangu nipatie Nay ama oya Mungu. Hebu angalia hizi stori za Nay. Zile zenye anasema nzuri kwa sababu mimi sitaki kwenda leba man. Hapo na anakosa. Nay wa Mitego, lakini nataka kiongozi aishi kama raia, aone vitu tunapitia huku. Mimi pia niishi kama kiongozi, piga kifua, pesa ninazo kaa zote msee. Oya, hatari wewe, sikiza Nay.
Nataka waone maskini wanatesekaje na ahadi zao za uongo wanazotoa zinomaje. Sikiza baba, usinichoke mwanao, siku moja ya mamlaka, japo na mambo kibao. CCM wawe Chadema, Chadema wawe CCM, wapo watajifunza kitu na kuwa na ubinadamu.
Anasemaje namuomba Mungu msee. Oya, mi ni mtu wako man. Sikiza tu hii maneno. Sikiza tu hii maneno. Roho safi, sikiza man. Sikiza Nay msee. Yaani Nay yuko serious maombi yake msee.
Sikiza baba, usinichoke mwanao, siku moja ya mamlaka, japo na mambo kibao. CCM wawe Chadema, Chadema wawe CCM, wapo watajifunza kitu na kuwa na ubinadamu. Alafu
CCM iwe Chadema, Chadema iwe CCM. CCM ni chama kinachotawala kule Uswahilini Bongo, kinaongozwa na Mama Samia Suluhu. Chadema kinaongozwa ni chama cha upinzani. Kinaongozwa na huyu jamaa anaitwa Tundu Lissu. Majina msee, Tundu Lissu. Sasa anasema si hawa watu yani siku moja tu wa nini ndio waone vitu zenye watu wanapitia. Isiwe tu ni siasa tu kila siku. Wahudumie watu, sio politics kila siku msee. Mambo gani na hiyo mitego? Umenigusa man.
Nay wa Mitego wawe BASATA, BASATA wawe wa Mitego na wakitoboa nafa. Naomba baba mkuu nipe
Eti hiyo siku moja tu Nay wa Mitego wawe BASATA na BASATA wawe Nay wa Mitego, na wakitoboa hiyo siku ye mwenyewe anakufa. Oya, BASATA na Nay, Nay wa Mitego na BASATA. Huyu jamani kama hawa watu ya. Sijui wanamuonea, sijui issue ni gani Nay man. Nay, what is it man? What is it with you with the BASATA man? What is it with you and these BASATA people man? Oya, BASATA mimi sina issue. Nay ndo ana issue msee. Na Nay pia ana issue, ni maombi tu yake kwa Mungu man. Sikiza.
siku moja tu niwapokonye wenye magari, niwapatembea kwa miguu. Yeah. Kuna maisha bila siasa, tuseme maisha sio siasa. Vipi Simba bila Yanga? Mgonjwa bila mganga?
All I need is one day, one
Mgonjwa bila, yani kuna maisha ile yenye mgonjwa anaweza kaa bila mganga. So mganga tu, yani mgonjwa bila daktari inaweza kuwa so maisha. Juu mwanzo daktari yeye pia anapata lishe lake kutoka kwa mgonjwa, anapomhudumia analipwa msee. So mgonjwa pia wakati anaugua anataka nani? And then unaulizwa kuna maisha bila siasa? Unaambiwa oh, siasa kila siku msee. Damn, anauliza kuna Simba bila Yanga? Wabongo kuna Simba wale wekundu wa Msimbazi na utopolo msee, bila utopolo msee. Hakuna, hakuna, hakuna msee. Hakuna. Damn man, true boys yo.
day, one day, all I need is one day. All I need is
It's one day. All I need is one day. All I need is one day, one
All I need is one day, one
Yep man, Nay anataka siku moja tu na hiyo siku iwe ni ya mamlaka. Atageuza vitu vingi sana. Kitu yenye amegeuza yenye mimi sijakubaliana nayo, eti wanaume waende leba. Boss, hapo Nay hapana msee. Hizo vitu vingine ni udikteta Nay wa Mitego man. Mambo gani? Eh? Lakini hii mambo ya kuwa watu wenye wanatembea kwa miguu wapatie magari kila moja, and then wale wenye wanakimbia na magari wawanyang'anye, watupatie sisi, hapo nimekubali nayo namba moja msee. Nakupatia kura yangu Nay. Damn man. Na wabunge pia umewachapa kidogo kidogo hivyo. Ni poa msee. Ndani ya Juma DePinbwoy umesikiza Nay wa Mitego, track inajiita Mamlaka man. Kama umependa the reaction, nipe ka like. Ukipenda zaidi, share the link man. Sawa, I'm done and I'm out of here. All we need is one day. Lakini kama unaishi na wenzako, ishi poa man. Sawa, usitunyanyase. Sote binadamu, sote tutakufa. Hii dunia itabaki hivyo hivyo man. Bye bye.